Yuko mahali hapa Yerusalemu Tabora kutuletea ujumbe. Karibu sana na Mungu akubariki.
Yerusalemu katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la historia kuwepo hapa kwa muda mrefu sasa hapa Tabora, ikiwa na mzee wetu huyu. Jana sikufika, lakini nimemshika mkono mara alipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kupoteza muda, nataka kuongea jambo moja, unisikilize kwa makini, kwa sababu hapa ndipo mahala ambapo Wakristo wengi wanakwama, kwa sababu wengi wanafahamu dhambi ni kuzini, kuiba, uongo. Watu wanasimamia hapo. Lakini kwa watu wa Mungu tuna mambo mengi ya kujifunza ambayo yanaweza kukwamisha wewe usimuone Mungu. Yako mambo mengi. Kosa utii, umekwama. Kama hujui kusamehe, umekwama. Kwa hiyo yako mambo mengi ya kujifunza. Na leo hapa nataka kuzungumzia juu ya kusamehe au msamaha. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, Yesu anasema, msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Jambo hili sio jepesi, sio jepesi. Na ndio maana Petro anamwambia Yesu, hivi mtu anikose mara ngapi ili niweze kumsamehe? Ni mara ngapi anikosee niweze kumsamehe? Na Yesu yeye jawabu lake anasema, je, mara saba? Yesu anamwambia hapana, sio mara saba, saba mara 70. Bwana Yesu asifiwe. 7 mara 70. Sasa utazidisha mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafundisha maneno haya alikuwa na maana, kwa sababu Biblia inazungumza wazi, hakuna hata mmoja aliye mkamilifu hapa. Kila mtu ana makosa kama wanadamu, na kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini Mungu yeye ndiye anayetuwezesha kutusaidia sisi. Ndio maana mara pengine panasema hata kuomba tujui kuomba, lakini Roho anatuombea kiasi cha kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, na kama ni hivyo basi, ni vyema kuelewa mambo haya. Na mimi nimekuwa mchungaji sasa kwa miaka mingi, miaka mingi, na nimeshughulikia kesi nyingi sana za watu, kesi za ndoa, kesi za matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hapa ndipo penye kazi kubwa. Haleluya. Kwa hiyo anapozungumza neno msamaha, Ndio maana wanafunzi wake wakamwambia Yesu, Bwana, utufundishe kuomba. Na Yesu akamwambia hivi, bali nyinyi mnapotaka kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utusamehe makosa yetu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafundisha sala hii alikuwa na maana, na ndiyo maana kila mara wewe kama mtu wa Mungu unapoamka asubuhi au wakati wowote. Jumapili iliyopita nilikuwa nafundisha juu ya mshirika Mkristo. Maisha ya Mkristo ni maisha ya toba. Toba kila mara nilikuwa nawaeleza kule kanisani, kwa sababu tunakosa katika mambo mengi, mambo mengi tunakosea. Nikawaambia hivi, maisha ya toba. Daudi anazungumza, anasema hivi: E Bwana, uchunguze moyo wangu uone kama kuna kitu kinacholeta majuto ndani yangu. Yalikuwa ni maombi yake. Chunguza moyo. Kwa nini? Alielewa yeye kama mtu wa namna nyingine. Na hapa Yesu anasema kila mara, anasema utusamee makosa yetu. Unaweza kukosea katika kusema, unaweza ukakosea katika kuwaza, unaweza ukakosea hata katika mwenendo wako, unaweza ukakosea. Kwa hiyo kila mara tunahitaji wewe mwenyewe kujiuliza na kujihoji wewe mwenyewe. Ni rahisi sana kuhukumu watu wengine, lakini sio rahisi kujiangalia wewe mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Nakumbuka habari ya mwanamke mmoja aliyekamatwa akiwa amezini, na wale mashabiki wakamkamata yule wakampeleka kwa Yesu, kwa sababu mwanamke huyu amefanya dhambi hii. Na Torati yetu inasema mtu kama huyu anastahili apigwe mawe mpaka afe. Walikwenda pale kumjaribu Yesu, wewe unasemaje? Yesu akawatazama watu wale. Baadaye akainama, akaanza kuandika chini, akaandika andika chini, akaandika chini. Akasema yeye asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mtu huyu. Alipatikana. Alipoinuka wote, kila mmoja akajiondokea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kila mara maisha ya Mkristo ni vizuri wewe mwenyewe kujihoji mwenyewe, usijihesabie haki. Kila siku tunahitaji kuomba Mungu, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kukosea hata katika kuongea, unaweza kukosea hata katika maneno yako, watu wanakwazika, wewe unajiona ni salama tu. Wewe ambia Baba, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowakosea wengine. Haleluya. Yesu anawaambia salini hivyo. Haya ndio maisha yetu sisi kama binadamu. Msamaha, kusamehe, na hasa tunapokuwa katika makundi kama haya, au huko nyumbani kwako unapokaa, au kazini kwako unapokaa na jamii, ni vitu vya muhimu sana kuelewa maisha ya Kikristo. Ndio maana Biblia mara pengine nasema, na muenende kwa hofu siku zenu zote Za kuishi hapa duniani kama wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi. Maombi. Takiwa uombe Mungu, Mungu akusaidie. Ndio maana Yesu siku ile pale msalabani, Yesu pale msalabani, baada ya wale maadui wamemtesa, wamemdhalilisha, wamemtukana, Yesu anawaona wale maadui wake. Yesu alisemaje? Baba, wasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Mungu asifiwe sana. Kwa nini? Niliposoma mstari na kutafakari, kama Yesu asingetoa msamaha angekufa na uchungu na kazi ya msalaba ingekuwa ni bure. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Akatoa msamaha pale, wasamehe hawajui walitendalo. Vinginevyo angelikufa na uchungu aliokuwa nao, lakini akaomba msamaha. Hii inatufundisha hata sisi leo Wakristo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusipowasamehe watu makosa yetu, na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi. Kwa hiyo kusamehe ni lazima, lazima. Ijapokuwa jambo hili ni mtihani mkubwa sana kwa washirika wengi, najua hata hapa sio jambo rahisi kusamehe. Maana yake nini? Kutokusamehe kunazaa uchungu ndani, maumivu, majeraha, majeraha. Unaposamehe na kuachilia, unakuwa huru, unafunguliwa wewe. Kwa hiyo ni jambo jema kusamehe na kuachilia. Hata Stefano wakati wanampiga wale maadui pale, Stefano anasema, Baba, wasamehe hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wasamehe. Wanampiga na mawe, pata majeraha, maumivu makali, lakini anasema wasamehe. Haleluya. Samehe. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Hata wasamehe ninyi. Haleluya. Siku moja nilikuwa na mshirika mmoja, sitaki kumtaja jina, imepita miaka sasa. Sasa huyu mshirika huyu, yeye kwa bahati nzuri alikuwa na kazi nzuri, anafanya kazi nzuri. Sasa kwa muda tuliokaa naye pale, nikawa namuuliza, hivi wewe, anatusimulia tu, baba yangu mimi hayupo, alishaondoka siku nyingi, sijui alikwenda Afrika Kusini huko, hakuweza kurudi, lakini nilikuwa na mama. Sasa nikamuuliza, mama yako yuko wapi? Akasema mama yangu yupo. Je, unaendaga kwa mama yako? Anasema hapana, siwezi kwenda kwa mama kwa sababu mama alinifanyia vitendo vibaya sana. Nikamuuliza vipi? Kwa vipi? Je, mama yako ana hali gani? Tena yuko Mwanza tu hapa. Nikamuuliza sababu, akanieleza sababu baba yake alimwambia kwamba mwanangu, maana uliachana yule baba na mama. Akamwambia, mwanangu, mama yako alikufanyia vitendo vibaya, alikutupa. Na alipokutupa aliondoka wakati ukiwa mdogo.
Maneno yale yakaweka uchungu ndani ya yule mtoto hata alipokuwa. Na baadaye kasoma mpaka akawa mwalimu mzuri tu, fundisha shule ya sekondari, lakini mahusiano yake na mama yake hayakuwepo tena. Akawa anasikia tu habari kwamba mama yako yuko mara fulani, lakini hali yake sio nzuri, ni mbaya. Na sasa huyu kijana tayari Mungu amembariki na kazi nzuri, anaishi mara pazuri, ameolewa na mume mzuri, maisha safi. Nikamwambiaje? Mama, ukitaka kufika mbinguni, uende mbinguni, lazima umsamehe mama yako. Lazima umsamehe. Hata kama utaendelea hapa unaabudu, lazima umsamehe mama yako. Achilia yale maumivu, achilia, samehe mama yako. Nenda maadamu yupo, fika pale, mwambie hivi, mama, nimekuja, mimi ni mwanao, nimeokoka sasa na nimekuja kukutembelea. Ikiwezekana peleka na zawadi, mwambie zawadi hii mama nimekuletea. Bila hivyo utaishi na uchungu maisha yako yote. Maneno ya Mungu yanasema tusipowasamehe watu makosa yetu, na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi. Baadaye alikwenda, kasikiliza yale maneno, akaenda. Kufika mpaka kule akamkuta mama yake. Mama yake amechoka choka, yuko hoi mitabani. Mama, nimekuja. Mama anashangaa. Na mama alipomuona mtoto wake akaanza kulia. Mama akaanza kulia machozi baada ya kujitambulisha, shakuwa mkubwa, kalia. Yule mtoto anamwambia, mama, usilie, mimi nimekuja, nimekukumbuka na nimekuletea zawadi hii. Kwa hiyo nimesamehe yote mama, pamoja na niliyoambiwa juu yako nimesamehe. Yule mama akalia sana, baadaye akamkumbatia mwanaye, na yule mwanaye akamwombea mama yake. Ndugu yule akarudi akiwa na furaha tele. Na haikupita muda nikamuuliza, je, umemuona mama yako? Nimemuona. Akamuita mama yake akaja, na mimi ni shahidi, nikaenda, akanambia mama yangu amekuja nyumbani, njoo mchungaji umsalimie. Nikaenda kumsalimia mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe. Watu wengi wana majeraha mengi, uchungu mwingi ndani ya mioyo yao kwa sababu ya dhambi ya kutokusamehe. Na walokole wengi wamekwama katika eneo hili. Kuokoka sio kitu cha mchezo. Yako mambo mengi ambayo unahitaji wewe kujifunza na kuelewa. Haleluya! Na hasa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusamehe. Mimi nimekumbana na visa vingi katika huduma hii. Siku moja namuona dada mmoja ananijia pale ofisini kwangu hapo ng'ambo, na akuwa kanisa langu. Amenikuta ofisini pale, akaanza kulia. Unalia nini dada? Mchungaji, ninalia kwa sababu nasikia uchungu sana moyoni. Unakaa wapi wewe? Akasema hapa sio kwetu, mimi nimetokea wapi? Nimetokea Kahama huko. Sasa hapa umekuja kufuata nini? Imebidi niondoke nyumbani, nimeamua kuja tu Tabora huku, naishi kwa jamaa tu. Sababu iliyokuleta nini? Sasa sababu iliyonileta huku, nimeamua kuja kwa sababu Nasikia uchungu sana juu ya mama yangu. Ehe, mama yako alikufanya nini? Mama, kila nikimuuliza baba yangu ni nani, hataki kuniambia baba yangu. Lakini watu wengine wananiambia baba yako yupo, lakini mama hataki kusema baba yangu. Na mimi na shauku nimjue baba yangu. Mama anaficha. Kumbe yule mama alimzaa mtoto yule hatiani. Na watu wakamwambia baba yako ni padri, sasa ni siri. Watu wanamwambia. Shida. Sasa mama ni nani? Hataki kusema. Lakini watu wengine wanamweleza. Uchungu ule ukamfanya atoke kule aje Tabora hapa. Tabora yule dada amekutana na Yesu, yumo kanisani anasali, lakini bado ana uchungu ndani ya moyo wake. Nikaanza kumwambia, unasikia kijana, wewe sio wa kwanza kukosa baba. Hapa kanisani kuna yatima hapa, hawana baba, lakini wanaendelea. Hiyo sio sababu. Hata kama mama yako hataki kukuonyesha, wewe msamehe mama yako. Msamehe. Msamehe. Umeokoka wewe? Ndio, nimetubu na nimekata shauri, lakini jambo lile linanisumbua. Nikamwambia, sasa nasema hivi, urudi kwenu ulikotoka mpaka kwa mama yako. Nikaanza kumpa huduma ya ushauri pale. Nikamwambia hata kama baba yako wewe huna, si una baba wengi? Sisi ndio baba zako wa kiroho. Sasa shida yako ni nini? Sisi baba zako za kiroho, wa kiroho. Rudi kwa mama yako. Ukitaka kuendelea na Yesu ili umuone huyu Yesu, ni lazima urudi ukatengeneze na mama yako, umsamehe. Vinginevyo utatembea na uchungu, na hata kama utakaa kwenye makanisa haya ya kiroho unapoteza muda. Ndivyo maneno ya Mungu yanavyozungumza. Haleluya. Nikamwambia hapa kuna yatima hapa wana baba. Si tunao hapa. Wewe sio wa kwanza. Rudi. Nikamwombea. Baadaye yule aliondoka, alienda. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha. Na hii itawakwamisha wengi sana, wengi watakwama kwa sababu ya kutokuelewa maneno haya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 13. Unaeleza basi, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, upole, mkichukuliana na kusamehana ninyi kwa ninyi, mtu asiwe na sababu ya kumlaumu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa wewe umekuwa mteule, ulipokata shauri ukatubu, wewe ni mteule. Bwana amekuteua kwamba sasa wewe ni wake, na kwa sababu wewe ni wake, Biblia inazungumza wazi hapa, inasema kwa kuwa mmekuwa wateule, jivikeni moyo wa rehema. Rehema. Bwana Yesu. Utu wema, unyenyekevu, upole, mkichukuliana na kusameheana ninyi Kwa ninyi. Haleluya. Mtu asiwe na sababu ya kumlaumu mtu mwingine. Katika kusanyiko kama hili tunakaa na watu wa namna mbalimbali hapa. Tumekutana hapa kanisani, hata kama sio kanisani, hata kama kule nyumbani kwako na jamii. Unajua kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana huruka yake. Watu hatufanani hata siku moja, hatufanani hata siku moja. Kila mtu ana namna yake. Ndio maana katika Biblia kuna maneno anasema kuchukuliana, kusameheana, haleluya, kuvumiliana. Maneno haya yapo ni kwa sababu ya kukusaidia wewe na kunisaidia mimi, ili tujue namna ya kuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini leo watu wengi wanashindwa kukaa na wake zao? Unajua kwa sababu kubwa? Sababu kubwa ni kukosa uvumilivu na kukosa kusamehana. Watu wanaachana. Mungu atusaidie sana. Na sasa hivi hata ndani ya makanisa yetu haya ya kiroho, labda hapa hawapo hapa, lakini pale kwangu ng'ambo pale watu wananisumbua, na sio kana wananisumbua mimi, wanamsumbua hata Mungu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Mtu anaoa baada ya siku chache anamwacha mkewe. Imekuwa kama fashion sasa hivi. Wewe umeoa tu hapa, kwa nini unamwacha mkeo? Ah, mchungaji, mwanamke huyu mimi amenishinda hivi na hivi na hivi. Tatizo nini? Tatizo ni kwa sababu watu hawa wao kwa wao roho ya msamaha haipo. Haipo. Kuchukuliana, kuvumiliana hakupo. Sasa hivi pale ng'ambo pale na wanawake mimi wako pale, wanaume wamekimbia. Wamekimbia wanaume. Na hii sasa tuna kazi kubwa sana kufundisha, hasa kwa sasa hivi. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu atusaidie. Atusaidie. Sasa mimi nawaambia nyinyi vijana, sasa nyinyi vijana, kwa nini ulikimbilia kuoa alafu unamkimbia mwenzio? Na sio vijana, hata watu wazima. Unajua misingi ya imani yangu mimi, ninavyoamini mimi naamini hivi, sikubaliani na mtu ambaye ameoa mke, mke anakaa Mtwara, yeye anakaa hapa. Sikubaliani. Tunaelewana wapendwa? Sikubaliani hata mara moja. Ingawa leo watu wanafanya kazi, wanaajiriwa na kwenda nakaa huko na huko, sema tu ni utaratibu wa sasa, lakini wakati ule sisi tunafanya kazi serikalini, ukioa tu unaondoka na mkeo. Na sijui kwa nini mambo haya yamekuwa hivi. Unaondoka na mkeo. Lakini leo na wengine hawana hata sababu za msingi, lakini utamkuta yeye baba anakaa hapa, mke yuko Singida. Jamani, ndio mafundisho ya ndoa tulivyofundishwa kweli, ndio tulivyofundishwa. Na zaidi sana unakuta shuhuda mbovu, yule jamaa kakaa kule, kaoa kule mwanamke, mama yuko hapa. Haleluya. Hapa hawapo, hapa hawapo wanaume hapa ambao wametelekeza wake zao Kigoma, wao wako hapa.
Kigoma analima, wewe analima, wewe umefuata nini hapa? Umefuata biashara na maisha. Chukua mke wako muishi pamoja. Haleluya. Sasa ningekuwa mimi ni mgeni katika huduma hii hapa, navyoona watu hapa wanatusumbua sumbua kwenye kesi za nani, wengi wao wana matatizo. Haleluya. Mimi mke wangu yule nilipooa, tumetoka Katavi Dar es Salaam, ndio nilikuwa nakaa wakati wanafanya kazi ya serikali. Nimepigwa transfer pale kuja Tabora hapa, sikumwacha. Alikuwa na biashara zake anafanya hapa, anasema sasa biashara hapa, ngoja kwanza nizoea. Kuna hakuna cha kuzoea hapa, habaki mtu. Ninaondoka mimi na wewe unaondoka, wote hapa siachi kitu chochote, tunaondoka. Haleluya. Tuko naye leo sasa na miaka hapa Tabora hapa, nazeekea hapa Tabora hapa. Nimekuja kijana hapa na yule ndani yule anatambaa. Tambaa. Sasa nimezaa vitoto leo yote imeshakuwa mikubwa. Na mpaka sasa naitwa babu. Bwana Yesu asifiwe. Naishi mimi na mke wangu, na katika maisha hayo yote tunaishi katika hali ya kuvumiliana na kusameheana. Haleluya. Anasema tuchukuliane. Tuchukuliane, tuvumiliane. Wewe unaishi kule, wewe unaishi huko. Sio sahihi. Sio sahihi. Unajua ilikuwaje? Nimemchukua yule mama bado binti. Na siku nilipokabidhiwa nilisomewa hata kanisani na nikaapa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Nimekula agano na yeye. Na jukumu kubwa la kumfanya mke akae sawasawa, wakati mwingine ni sisi wa baba ndio tuna matatizo makubwa. Japokuwa hata wanawake wana matatizo yao. Mwanamke kama umekabidhiwa, hakikisha unamtunza vizuri, unamhudumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mara unajua wanawake yani dawa yao ni ndogo tu. Wewe kila mara mama nakupenda, basi umeshamloga, loga basi, nakupenda. Nakupenda sana kama nimekuoa jana. Kwisha habari. Kwisha habari. Lakini sasa wewe unakuwa na maneno. Ni kosa kubwa sana la kiufundi mwanamume kumwambia, kumtamkia mkeo, iko siku nitakuacha. Lile neno umeshapandikiza mle, halifutiki. Anakaa pale anajua alinitamkiaga kwamba ataniacha. Sijamwambia hivyo hata siku moja mke wangu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaenda kwa amani, najua kwamba sasa naambia mama, hapa ndio umefika. Si kana kwamba sisi tunaishi kama malaika pale nyumbani, si wanadamu. Wakati mwingine mimi nakosea. Sasa usijitie kugangamana eti kwa kuwa wewe ni mwanamume. Baadaye mtakaa, si mnatulia, kuna muda wa faragha, tusameane. Si ameisha. Nami ni mwanadamu nimekosea. Lakini wanaume wengine kuomba msamaha kwa mwanamke ni kitu hapana. Wewe ni mtu na mwanamke ni mtu. Haleluya. Masuala ya kuombana msamaha na kusameheana haijalishi ni mwanamume au ni mwanamke. Kama umekosea, omba msamaha.
Haleluya. Siku moja mke wangu yule huwa na huduma fulani ya kuonaona hivi, akamwambia nimelala nimeona ndugu fulani, yeye na mke wake hawaishi vizuri. Yule bwana ana matatizo, ameandika makosa ya mke wake. Sasa nataka niende, unanishauri vipi? Nikamwambia una uhakika? Anasema nimemuona kabisa. Nikamwambia nenda, fikishie ujumbe. Wewe fikisha ujumbe, akikataa basi mwambie mimi nimefikisha. Akaenda pale. Kufika pale akamwambia, ndugu, nimekuja. Bwana amenituma kwenu, wewe na mwenzio humu hamuishi salama. Wewe una notebook unaandika makosa ya mwenzio. Kweli si kweli? Sawa kabisa mama mchungaji. Sawa. Tena na notebook. Siku fulani ulinipikia ugali mbichi, anaweka pale. Siku fulani kunipelekea maji ya kuoga, anaweka pale. Siku fulani, yani kaandika kwenye notebook makosa ya mkewe. Mungu atusaidie. Akamwambia haya ndio niliona, futa. Msamehe mkeo kwa hayo makosa aliyofanya, msamehe. Je, kama na yeye akiwa na notebook ya kuandika makosa yako, wewe una makosa? Haleluya. Haleluya. Hayo ndio Yesu anasema tusipowasamehe watu makosa yetu, na Baba yetu hata tusamehe sisi. Lazima tuchukue msamaha, kusamehe. Haya ndio maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe kule na mkeo mnaishije? Mna amani? Na unajua Biblia inazungumza mara pengine, tafuteni kuwa na amani na watu wote, tena kwa bidii, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kama una amani na mtu yoyote yule, una amani na mkeo, una amani na mshirika yoyote yule, una amani na mchungaji wako, una amani, mbingu si rahisi kuiona wewe. Swala la msingi kwenda katengeneze. Katengeneze. Muombane msamaha, mambo yaishi. Usikae na uchungu, usikae umebeba watu ndani ya moyo. Washirika wengi leo wanatembea, utaona kanisani wapo, lakini ndani wamebeba mizigo mikubwa mizito, wana majeraha. Samehe. Haleluya. Miaka michache tu iliyopita, bila shuhuda nyingi, hapa penye ofisi hapa, kabla hili jengo halijajengwa hapa, kwenye ofisi hapa kulikuwa na kanisa dogo dogo hapa, na palikuwa ka ofisi nadhani kalikuwa hapa ofisi kama Abisalomu hapa. Sasa wakati ule nikapata nafasi mimi ya kuwa katibu wa mission, kawa nakuja hapa ofisini nakaa, nikamwona mama mmoja amekuja hapa, hodi mchungaji, analia. Nini shida? Mchungaji, mshirika mwenzangu ameniadhibu sana, yaani nimeteseka namna hii. Nini umeteseka? Jamaa alimpeleka kwa sungusungu, na sungusungu wakati hawana sheria walimsulubisha vibaya sana yule mama. Shida ni nini? Huyu mama alichukua vitenge vya mwenzie. Hao wanakwenda Kigoma, wanachukua vitenge wanauza. Sasa akamwambia chukua hivi nenda kaniuzie, akachukua faida uchukue wewe. Yule mama kauza vitenge Na hela hajampa mwenzie. Sasa kila akimdai anampiga chenga, kila akimdai anampiga chenga. Sasa mbona unaukata mtaji wangu? Kashindwa kuvumilia yule mama. Kampeleka kwa sungusungu. Sasa sungusungu hawana dogo, walimchukua kumshughulikia. Na walimshughulikia hasa. Hao ni mshirika na mshirika, na wote wamo kanisani. Tunaelewana wapendwa? Sasa ilikuwaje? Baadaye mumewe na yule mama hakumshirikisha hata mumewe. Na ni makosa makubwa sana mwanamke kuchukua vitu nje, wewe mwanamke wa ndoa, bila kumshirikisha mwenzio. Makosa makubwa sana. Ndio anajieleza pale. Sasa yule bwana kwa kumwonea huruma mkewe ikabidi alipe lile deni. Lakini mama viboko kapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekuja hapa namwambia, sasa kesi hii mbona unaniletea mimi ni kesi ngumu, mimi niamue vipi? Hata sasa mchungaji, mshirika, angalia nilivyoteseka na mdai, anaonyesha jinsi jamaa walivyomchalia za bakola. Nikamwambia sasa siwezi kumaliza kesi hii, nenda kamlete na mwenzio. Akamleta mwenzio hapa. Sasa kutaja jina. Walipofika hapa, wewe kwa nini ulimpeleka mwenzio kwa sungusungu? Je, ukuwaona watu wa Mungu hapa wakakusaidia wakasuluhisha jambo? Sasa mchungaji, yani uvumilivu ulinishinda, nimemvumilia lakini wapi sasa vitenge kauza, hela hataki kunipa, mimi nilishindwa, nikaona nimpeleke kule, lakini katika kumpeleka kule si hela yangu nimepata. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni hivyo mchungaji, mimi sina maneno. Sasa hivi nimeshamsamehe, baadaye nimepata hela zangu, sina maneno. Nikamwambia mama, umesikia mwenzio anavyoongea? Ndio. Sasa tufanyeje? Mimi hapa ni kuwapa tu huduma ya ushauri. Wewe uliyempeleka kwa mwenzio kwa sungusungu, mwenzio akapigwa, wewe una makosa. Na wewe uliyechukua vitu vyake alafu ukashindwa kurudisha, wewe ndio sababu ya kumfanya huyu akupeleke kwa sungusungu. Wewe vile vile una matatizo. Huyu tatizo lake ni ile kukosa uvumilivu, ndiyo shida yake, lakini aliyesababisha matatizo haya ni wewe uliokopa au umeshindwa kulipa. Sasa hapa hakuna mjadala. Swala kuanzia sasa msameheane. Niwaombee muondoke muende kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakasameheana pale, wakapeana mikono, nikawaombea wakaondoka. Tunajifunza nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu na kuchukuliana na watu jambo la msingi sana. Yule asingepaswa kumpeleka kwa mwenzie kwa sungusungu. Angekuja hapa kwa watu wa Mungu wakasuluhisha, akaishi. Ndio kosa alilofanya. Na huyu nikamwambia, wewe kosa lako na wewe, je, hujasoma maneno ya Mungu yanasema mtu akikukosea samehe, tena sio 7 mara 70. Wewe ukusoma maneno ya Mungu, wewe nao umekosea. Haleluya. Haleluya. Ngoja nieleze kidogo pale, kakipengele kadogo kale, ingawa sio somo langu na kwenda huko. Bado tuna shida sana na washirika leo. Masuala haya ya kukopa kopa. Kukopa kopa, madeni ni kitu kibaya sana, madeni. Tunaelewa napenda. Kuna washirika unaweza kuta wamejaa kanisani lakini wana madeni tele. Lakini yupo tu kanisani hapa anaimba.
Halipi. Asiache. Kukopa halipi. Kukopa sio vibaya. Biblia haijakataza kabisa kukopa. Lakini kama unakopa lipa. Lakini unakopa kitu cha mtu, alafu sasa kulipa hutaki kulipa, unamletea majaribu yule mwenzio, unamkosesha amani yule mwenzio, maana alikusaidia kwa wema. Kwa nini wewe ni mkosesha wa amani? Biblia inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haleluya! Kuwa na amani. Katika maisha yangu mimi huwa sipendi kukopa. Toka nimekuja Tabora hapa hakuna mtu yote ananidai hata shilingi Tabora hii. Nilishakataa. Lakini siwalaumu wale wanaokopa kama wanalipa. Mimi binafsi nilishakataa. Hata pale kanisani kwangu na ujasiri wa kusimama na kuambia kama kuna mshirika yoyote hapa ananidai aseme. Nilishakataa. Kwa nini? Ukielewa maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ukielewa na kanuni zake, wewe hautakuwa mtu wa kukopa kopa wewe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Tatizo kanuni ufuati. Wewe hautakuwa mtu wa kukopa kopa. Asante sana. Ufuati kanuni. Biblia inaniambia hivi, hutakopa wewe bali utakopesha. Mimi huwa nashika mstari ule. Hutakopa wewe bali wewe utafanya nini? Utakopesha. Haleluya. Kwa nini kope? Ni afadhali. Maana pengine panasema utaua na kulizika ni bora zaidi. Haleluya. Kulizika na hali ile uliyokuwa nayo, alafu unajitahidi mwenyewe kufanya kazi kwa bidii ukitumia akili ambayo Mungu akupa ili kujinasua katika hali. Tatizo la watu wengi wanaweza wakawa kanisani, lakini wengine ni wavivu, hawataki kufanya kazi, wavivu wa kutokufikiri, wavivu. Na Mithali anasemaje? Mtu mvivu atavuna umasikini wa kumtosha. Ndio Biblia inavyoongea. Sasa niliposoma neno akasema, mama, hatutakopa sisi. Na kwa msimamo huo hatuna madeni. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna madeni. Hapa kama Yerusalemu kuna mtu hapa ananidai, anyooshe mkono. Hapa Tabora hii. Natembea hapa barabarani kwa rami, nashindilia rami za Tabora, nina amani tele. Haleluya. Unajua ukikopa, hata ukimwona mtu yuko kule, wewe ukimwona kule tayari moyo unafanya pa, unageuza njia. Sasa unakuwa mtumwa. Mtumwa. Sasa mimi utumwa sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtumwa. Na visa vya namna hii vimesababisha watu wengine wameacha hata kanisa. Si ndivyo hivyo? Ushachukua kitu cha mtu, kanisa utakuja hapa. Kila ukija unamuona Jumapili yupo. Jumapili yupo, mwisho unaanza kupiga chenga kwenye ibada hapa uje. Matokeo yake unapotea. Kukopa kunasababisha watu kukosa amani na kuleta shida wao kwa wao. Kwa hiyo jambo mimi nikakataa. Kwanza kama sisi wachungaji bwana, unajua ukikopa kwa mshirika ni aibu sana. Mimi naona ni aibu. Mshirika, unakopa mshirika. Utahubiri vipi wewe? Maana nikisimama hapa, nataka kuhubiri hapa, nasimama hapa, Nikiona sura tu pa ya nani gusa nilikopa, basi ujasiri umeisha. Ujasiri umeisha. Una madeni? Una madeni? Pa anikomesha kabisa. Sijui ananiwaza. Pengine hata kukuwazia hakuwazii, lakini tayari amani umekosa. Mungu atusaidie. Kusamehe. Kusamehe ni jambo la msingi sana. Na wakati mwingine hapa huyu wa Kolosai anasema hivi, anasema kwamba sisi tumekuwa wateule wa Mungu. Tujivike moyo wa rehema, utu wema, tukichukuliana na kusameheana ninyi kwa ninyi. Mtu asiwe na sababu ya kumlaumu mwenzake. Unajua kukopa, hata mimi nimekopwa sana. Lakini mimi na kitu hichi, ili niwe na amani, huwa naamua kusamehe. Naamua kusamehe. Kuna jamaa mmoja alipewa pesa za kuniletea mimi 450,000. Tena ilikuwa katika miaka ile ya 90, hiyo ilikuwa ni kama leo ni mamilioni 90. Mpelekee bwana pesa hiyo. Akanipigia na simu, bwana kuna hela zako hapa, nataka ziko hapa, nimeambiwa nikupe. Nikamwambia asante sana bwana, kutoka kwa fulani. Baadaye yeye mwenyewe akabadilisha kibao, akasemaje, sasa mimi nimepata matatizo hapa mchungaji, na safari mara moja nakwenda Malawi wiki hii, wiki ijayo nikirudi nitakurudishia. Mimi nikamwamini, nikamwambia kama utaenda utarudi, sawa tu, haina maneno. Na nilimwamini kwa sababu nilimuona kwamba mtu alikuwa ni bosi mkubwa, bosi Dar es Salaam pale, na mimi niko Tabora hapa. Kaenda karudi, hela yeye kuleta alete. Huyu jamaa mbona hela haleti tena hizi hela? Na nikimuona rafiki yangu mkubwa, bosi, tulikuwa wote Mtwara miaka ile, baadaye kaja Dar es Salaam. Mwenzangu kasoma ana madigrii yake, amekwenda mpaka Uholanzi, amerudi mara ya kwanza, baadaye akaenda Marekani akarudi, posti kubwa. Na wakati ule wote bado ni vijana, anakuja anafikia kwangu analala pale. Hajapata nyumba Dar es Salaam, mpaka akampa nyumba kubwa ya serikali. Gari inakuja pale asubuhi, inakuja kumchukua na mpeleka ofisini. Sasa huyu kachukua hela, kurudisha hakuna. Sasa ikawaje? Unajua kitu kama kikiwa cha kwako, kila mara unapangia bajeti, hela hewa. Si ni kweli? Hela hewa unapangia bajeti. Hizi nazo hizi tafanyaje? Miaka ile 450,000 ilikuwa ni hela nyingi, kwa sababu wakati ule nakumbuka mishahara ilikuwa sio shilingi 6,000. Sita. Sasa ilikuwa hela nyingi. Sasa nimekaa, baadaye naulizia habari zake. Baadaye nikasikia yule jamaa kafukuzwa kazi. Nimeondoka hapa nimefika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikaanza kumtafuta. Huyu bwana yuko wapi? Jamaa mmoja akanipeleka nikamkuta yuko Mburahati. Mburahati. Amepigika vibaya sana. Msomi sasa anauza maji mizegazega. Unajua mzegazega? Uswahilini kule. Wewe bwana vipi? Bwana ndio hivi. Ilikuwaje? Wewe umefanya nini wewe? Namuuliza, wewe umefanya nini mpaka wakufukuze wewe?
Bosi mkubwa wewe, nchi imekugharamia kwa mapesa na umesoma wewe, imekuwaje? Ah, bwana ndio hivyo tu. Nikamwonea huruma. Nikamwambia bwana, wewe kuna hela yangu uliyokuwa nayo, lakini kwa hali hii nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hapa ili niwe na amani yangu, nitembee na amani moyoni, na hesabu hela zile kama kimedondoka kimepotea, ili amani iwepo moyoni. Haleluya! Na ili nisaidie mimi na nimsaidie yeye kumfungua. Mungu atanipa kwa njia nyingine. Natoka wakati ule mpaka leo, Mungu amefungua milango mingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye jambo lolote lile ambalo linaweza kumkosesha mwenzio amani. Sasa nyie mliokopa kopa ambao mko hapa, ukitoka hapa leo mfuate yule uliyemkopa kwa muombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Na siku hizi tuna walokole wengi ambao wamo makanisani matapeli. Siku hizi matapeli wengi kanisani wamo tu. Wamo. Na tunao tu. Kwenye Yesu hao hapo, Yesu, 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 matapeli wamejaa. Mbingu gani watu watakwenda hawa? Mbingu gani? Tunaelewana pepo? Kwa sababu wewe unamsababisha mwenzio kula anakuwa na uchungu, umechukua vitu vyake hutaki kurudisha, na yeye mwenyewe anakosa amani, alafu mnakusanyika hapa mnaimba Mungu yu mwema. Mungu, wanafiki watupu hao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mtu anikose mara ngapi? 7 mara 70. Samehe. Ili niwe na amani. Wakati mwingine samehe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi nimebadilisha nani? Namna. Hata mlokole akija kwangu, mchungaji, naomba unisaidie, nataka nikope shilingi fulani. Namwangalia kwanza, baadaye namwambia bwana, hela sina, si kana kwamba sina, na wala usiniambie kwamba nimesema uongo, maana hela yote ina kazi. Lakini bwana, nakupa hii na kusaidia tu, chukua, nenda ukamalize shida yako. Sikopeshaji watu mimi, chukua hii itakusaidia. Bule. Haleluya. Kwa sababu usije kanikosesha amani, mimi nataka kwenda mbinguni. Haleluya. Miaka ya nyuma, unajua kanisa hili hapa, hii ndio ilikuwa makao makuu ya dini ya FPCT nchi nzima hapa. Una habari wewe? Tabora hii. Na ofisi yenyewe hapo, ile pale, ile pale. Ndio ofisi ya katibu mkuu ile pale. Mchungaji wote nchi nzima walikuwa wanakuja hapa Tabora hapa. Sasa siku moja kakutana mchungaji mmoja akanijia, bwana mchungaji, na matatizo, na mimi sitaki kumtaja jina huyo mchungaji. Mimi na shida bwana. Mke wangu amepata matatizo na hivi na hivi, sasa kama una hela niazime. Ila si mchungaji huyu. Hazikuwa hela nyingi, kiasi tu, nikachukua kama 50,000 nikampa. Nitakurudishia nikifika nyumbani. Amekwenda, mwezi umekatika, hela haiji. Wa pili haipo, wa tatu haipo. Sasa kumdai mchungaji nani ni tatizo. Ikabidi tu nivumilie. Sasa umekuja kipindi kingine, tunakutana hapa hapa Tabora hapa. Ndio makao makuu yetu ya dini hapa. Sasa tukiwa kwenye kikao, akichomoka hapa, jamaa simuoni. Na huyu mchungaji rafiki yangu mkubwa, sasa ananikimbia huyu.
Nikakaa nikatafakari, nikasema huyu bila shaka ile 50,000 inamsumbua, anakosa amani. Ikabidi sasa mimi nimsake. Kipindi cha mapumziko kile, anatoka hivi, unakuta anakwenda anakaa kule pembeni. Nikamtafuta mimi kama anapita hivi njia. Mchungaji, hujambo? Sijambo. Sasa mbona uko hapa bwana? Niko hapa napumzika pumzika. Sasa twende bwana, tuingie hotelini mara moja hapa tukale. Nikamchukua. Wakati ule generation iko hapa. Kaingia hapo. Lete nani bwana? Chai na masambusa sambusa yale machapati. Lete hapa tubugie. Mdeni huwaga sahau. Mtu yoyote anayejisema kwamba amesahau deni la mtu ni muongo. Muongo. Tumeanza pale kubugia chai ile na sambusa na pale, yeye mwenyewe kaanza na mimi nilitaka aanze. Sasa mchungaji, unajua nakumbuka lile deni, nimeshakusamehe. Umenisamehe. Ili kumfanya yule bwana kumfungua katika kifungo awe na amani. Haleluya. Sasa mimi ananikimbia kimbia hapa na mimi Tabora kwangu hapa nakwenda wapi? Akose amani kwa hela ile, nikamwambia nimekusamehe. Mpaka leo ni rafiki yangu. Tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha ni kitu cha msingi. Watu wengi hawajui kusamehe, na wengi walokole katika njia hii wamekwama, wamekwama, wamekwama kutokusamehe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo msamaha, usipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Mimi nimepata neema. Nimepata neema. Dini walinichagua kwamba mimi niwe msuluhishi wa taifa katika dini hii. Na nimetembea sana kusuluhisha migogoro. Nimeona jinsi ambavyo watu wanaishi wanavyogombana, na wakati mwingine ni watumishi kwa watumishi, ni shida. Mbingu gani utakwenda namna hii? Watu wanagombana wao kwa wao, watu wanatiliana fitina wao kwa wao, amani haipo. Ngoja nikushuhudie shuhuda mbili alafu nimalize. Wakati niko Dar es Salaam kwenye mabaraza yetu yale ya wachungaji na wazee. Sasa tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu katika baraza letu lile. Yule mtumishi alikuwa anahubiri yule jamaa. Na karama zinafanya kazi ya maarifa. Inafanya kazi kama nini? Karama ya maarifa ile. Akianza kuhubiri, yani hapo kanisani pale ile karama zinatembea humu, watu wanahudumiwa ipasavyo. Lakini alikuwa na tatizo hili moja, ubishi na kutokujua kusamehe. Sasa katika mabaraza yale, kila anaposhauriwa na watumishi wengine, wapi? Hakubali. Hakubali. Anajitia anajua kila kitu. Sasa unajua ilikuwaje? Amekwenda, amekwenda, baadaye Mungu sasa anataka kumchukua. Huyu tukasikia anaumwa umwa yule jamaa, anaumwa umwa, baadaye kazimika. Jamaa bwana kafa. Kumbe kulikuwa na jambo la kutaka kumfundisha. Po safari.
Alitushuhudia yeye mwenyewe. Alipofika kule mlango akakuta jamaa pale mlangoni. Ambia wewe umekuja huko wewe. Umekuja huko, nani kakuleta huko? Ah, mimi niko hapa. Anaambia unaona ile? Akaangalia kule akaona mahali ambapo watakatifu wanakaa, wateule wa Mungu. Aambia watu aina yako wewe hawezi kuingia huko. Kwa vipi? Jamani, anafanya bana, wewe huwezi kuingia huko. Alipata ufunuo tu, akaona jinsi ambavyo wateule watakatifu wanapokaa kule wanaishi, akatamani aingie kule, akaambia wewe hapana. Akataka kuleta ubishi pale. Baadaye akamwambiaje? Rudi ukatengeneze huko duniani. Wewe sio mtu wa kusikia, umekosana na watu wengi, nenda katengeneze, ukaombe msamaha kwa wale wote uliowakosea. Nyumbani hapo watu washajaa, si ndivyo hivyo? Sikafa, watu wamejaa, na ilimchukua masafa masaa alikuwepo kule, wanamuonyesha onyesha maeneo huko, unaona hivi na hivi. Nilirudi tena kule? Hapana, waambie wewe rudi, huna nafasi, rudi. Watu wamejaa pale, jamaa kafa kafa, si kama mnavyoelewa kwenye misiba tena, watu wanamsubiria subiria. Huyu alipata neema kwa sababu watu hawakuwahi kumfunga sanda kwenda kumzika, ndio ilikuwa forever huyo. Watu wanasubiri subiri pale, umenielewa? Sasa baada ya hapo unajua ilikuwaje? Watu wamejaa, wanaimba imba nyimbo pasi kama zile tunaimbaga nyimbo zile, si ndio? Wakasikia jamaa anatoa chafya chafya, watu jamani, marehemu analia. Baadaye akainuka akakaa. Sio hadithi, yeye mwenyewe anatushuhudia, ni mtumishi mwenzetu. Kuna nini hapo? Mbona hivi? Naye anashangaa. Wanaambia hawa wote unaoona hapa wamekuja hapa, tumekuja hapa kwa ajili yako wewe, tuje tukuzike. Wewe ulikuwa umekufa. Baadaye katulia pale, kakakaa, akaanza kusimulia kule alikokwenda, alikoona na jinsi alivyorudishwa. Baadaye akaanza kuomba msamaha. Jamani, naombeni msamaha. Kama kuna mtu yote nimemkosea hapa, naomba msamaha. Mtumishi wa Mungu yule alianzia Mbeya alikokuwa anafanya huduma, akaenda kule akaitisha kanisa, akaomba msamaha. Akaja Dar es Salaam akatuitisha sisi sote baraza la watumishi, anaeleza mwenyewe, anaomba msamaha. Akaondoka akaenda mpaka kwao huko Paleni huko kwenda kuomba msamaha kote. Kamaliza kuomba msamaha kote, anatengeneza mambo. Baadaye akarudi kwenye eneo lake kufanya kazi. Mungu alimpa neema ya kukaa miezi hii miwili, baadaye akaukata. Tunaelewana wapendwa? Msamaha. Tusipowasamehe watu makosa yao, na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe. Leo kuna washirika ambao ni ngangari, hata wangelionywa namna gani, hata wangeliambiwa namna gani, hawataki kushuka na kuomba msamaha. Msamaha ni wa lazima. Haleluya! Msamaha, hata kama umekosea watoto wako lazima uwasamehe, waombe msamaha. Mke wako akukosea, muombe msamaha. Unafanya kazi kama mtumishi, wengine tunafanya kazi, omba msamaha. Sivyo ilivyo leo.
Huduma zetu za kitumishi hizi, watumishi wengi kwetu tutakwama. Watumishi wengi tutakwama. Kwa jinsi nilivyoona mimi, wengi tutakwama. Kama yule ilikuwa fundisho namna ile, wengi tutakwama leo. Maana leo kuna watu ambao hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa, hawataki maelekezo. Hapana, neno la Bwana linabaki liko pale pale, linajitegemea. Tunafanya kazi, lazima tufanye kazi kwa unyenyekevu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunasikia sikia habari watu wengine hawataki hata kusalimiana na watu. Mama mmoja ananiambia nani mwezi uliopita hapa alikutana sokoni na mtu mmoja mtumishi wa Mungu mzuri tu. Anamsalimia pia akamfyonza. Anashangaa. Anashangaa. Anamfyonza. Nenda zako wewe, mnafiki mkubwa wewe. Mtu na heshima yake. Sasa kuja kuna hivi mchungaji, mimi nimemkosea nini yule? Nikamwambia sijui ungekwenda kumuuliza. Mbingu gani utakwenda? Mbingu gani utakwenda wewe? Kila mtu ana tatizo na wewe. Tunafanya kazi hii kwa unyenyekevu. Haleluya. Kila mtu amwangalie mwenyewe kwa bora kama nafsi yake. Msamaha ni wa lazima. Muulize ndugu yako, jirani yako, je, wewe unajua kusamehe? Unajua kusamehe? Mtihani kusamehe. Ngoja nikumalizie kisa kimoja hapo nimalize. Mimi kaanza kutoa ushuhuda hapa mpaka kesho. Maana na miaka sasa karibu 40 nafanya kazi katika huduma hii. Unajua ilikuwa jamaa mmoja alikuwa na mke. Na huyu kweli huyu alikuwa na roho ya msamaha. Na huo ni mtihani. Sidhani kama wanaume wenyewe tunaweza kupita katika mtihani huu. Sasa huyu mwanamke alikuwa darasa lake la chini tu, ana kazi ya kawaida. Akamwambia mumewe, mume wangu, na mimi nataka kwenda kusoma. Na mumewe alikuwa ni mfanyabiashara wa kawaida tu. Akamwambia vizuri, nenda kasome. Yule bwana akamsomesha mkewe. Huyo kutoka kule, yule mwanamke sikasahau, kamuona mumewe sasa hajasoma, kashapata wasomi wenzie, si ndivyo hivyo? Anaona yule mumewe yule mshamba. Sasa unajua ilikuwaje? Anarudi mumewe anamwambia bibi, anasema mimi niache, sina mpango tena wa kukaa na wewe. Tayari walishazaa na watoto hao wawili. Unajua ilikuwaje? Sina mpango wa kuishi na wewe. Mke wangu, leo unanigeuka unaniacha. Nimekupeleka na shule umesoma, leo unaniacha. Mke wangu, mimi sina mpango na wewe. Basi kaondoka mama. Kamwachia watoto yule bwana, anaendelea na watoto, anaendelea na biashara yake. Sasa kule alikokwenda, alikokuwa amedanganywa kule na yule msomi mwenzie, kumbe yule mgonjwa yeye alifikia amepata, amepatikana. Na shetani ndio kazi yake. Shetani kazi yake kuchinja, kuua na kuharibu. Unajua ilikuwaje? Kenda kule ugonjwa tayari kanasa na umeme. Unaelewa umeme? Kanasa umeme. Sikakaa na yule bwana kule, baadaye akaanza kuugua. Sasa ameugua, ameugua. Yule bwana anambia, mama, unaweza kutafuta ukaenda kwenu, mimi sitaweza kazi hii.
Wako kule anaumwa hoi bin tabani, unasemaje? Yule bwana alikuwa ni mtu wa Mungu, ameokoka, anaelewa maana ya msamaha. Akamwambiaje? Mwambieni arudi. Mimi najua kabisa yule ni mke wangu wa ndoa, hata kama aliniacha na tumezaa naye watoto. Mwambieni arudi, mimi nitamhudumia. Umeelewa anachongea hapo? Mimi nitamhudumia. Hivi hapa ni mwanamume yupi hapa anayeweza hapa? Nyewe wanaume mliopo hapa, nyewe wanaume wenzangu mliopo hapa, nani anaweza kufanya kama huyu? Si mtihani huu? Hapo ndio penye somo. Somo. Karudi. Mama, nyumba nimekupa hapa, chumba, kaa kitanda hicho, takuuguza. Akawa anamuuguza yule mwanamke, anamuuguza, anamuuguza, anamuuguza mpaka kafa, kafia mikononi mwake yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Msamaha ni ajabu. Huo ndio msamaha ambao Yesu ametufundisha sisi. Petro anasema mara ngapi mtu akinikosea nimsamehe? Yesu anasema 7 mara 70. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza hivi? Mtihani unaweza? Ikiwa mitihani midogo midogo tu hii. Midogo midogo hii. Uko tayari kumwambia mama kwenda zako. Unaweza? Tulizane hapa wanaume. Inawezekana? Inawezekana? Mama, jambo dogo tu. Mama kagafilika, ukasikia tu anatembea na mwanamume mwingine, anamwambia kuanzia leo unakwenda kwenu. Hapa kwangu kwenu. Bwana msamehe mwenzio, msamehe. Hapana. Kwao sina mpango na yeye tena. Mimi simeshughulika na kesi nyingi za aina hii. Ila wanawake ni watu wa ajabu sana. Wanawake ni wepesi kusamehe, lakini sisi wanaume tuna shida kubwa. Mimi nawaambia ninyi wanaume wenzangu hapa, wanawake ni wepesi sana kusamehe. Nishawakutanisha mimi pale ofisini mara nyingi. Wewe bwana, wewe mwanamume, wewe umekamatwa wewe tena kwa ushahidi na umetuletea aibu. Kwa nini unafanya hivi? Na mkeo unaye? Mama umesikia hapa? Ndio mchungaji. Sasa wewe unasemaje mama? Utasikia mama, mchungaji, mimi nimemsamehe. Umemsamehe huyu aliyekamatwa uzinzi kabisa? Nimemsamehe mchungaji. Wanawake, wanaume, hebu leo ukute mkeo umkamate kwa macho macho, atabaki? Atabaki? Kwa nini usimsamehe? Tunaelewana pendwa? Somo gumu hili. Nahitaji neema tu ya Mungu ya mtu yule. Lakini ndivyo andiko linabaki pale pale. Tusipowasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi. Hata kama huyu mtu amefanya dhambi namna gani, samehe. Tunaelewana pendwa? Samehe. Naona watu wanacheka hapa. Mtihani mzito huu. Samehe. Nashughulika na kesi hapa, mimi nashangaa sana. Wanawake wana moyo mzuri sana, mwepesi wa kusamehe. Lakini sisi wanaume sisi kaangali kabisa, kaangali. Macho makavu. Samehe mwenzio. Haiwezekani mchungaji. Haiwezekani. Tena wengine wanatuambiaga kama unataka mchukue wewe akae kwako, lakini mimi nimchukue mimi tena.
Wengi wamejihurika katika mambo kama haya. Wengine wanatembea na majeraha hapa, aidha ya kuudhiwa, aidha ya kazini kwao kule wanakofanya kazi, labda bosi kamwonea, watu anakwazika. Hana amani hata kidogo. Sasa ni binadamu ndivyo ilivyo, hakuna njia nyingine ya wewe Mkristo uliookoka ili uwe salama uende mbinguni, hakuna sharti jingine lolote, ni kusamehe. Haleluya. Yeye anasema wasameheni hata maadui zenu, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kwa Yesu. Yesu alikuwa mtu wa ajabu sana. Petro anamkana Yesu. Petro anamkana Yesu. Wanamwambia wewe Petro, wewe usilikuwa pamoja na huyu? Anasema mimi simjui huyu. Kwanza ndio kwanza na kusikia, wala sina mahusiano. Anamkataa kata kata. Laiti ningelikuwa kama mimi, angerudi kwenye utumishi yule, alikuwa amekwisha. Si ndivyo? Alikuwa amekwisha. Wewe umenikataa mimi, utumishi hauna kuanzia leo. Ndio binadamu sisi tulivyo. Lakini Yesu pamoja na hayo, siku anafufuka tu kaburini, kitu cha kwanza anaambia kaniitieni Petro. Bwana Yesu asifiwe. Hakumfukuza, alimsamehe, alimrehemu, na Petro akawa mtumishi mkubwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha. Kanisani mara nyingi tunakuwa na matatizo mengi, kanisa ni moja, watu hawaelewani, ni kwa sababu ya roho ya msamaha haipo. Haipo roho ya msamaha. Sisi kama ndugu mmoja katika Kristo, ndugu mmoja katika Kristo, lazima anasema nyinyi sameheaneni ninyi kwa ninyi, vumilianeni ninyi kwa ninyi, kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kama nafsi yake. Ukristo sio lele mama, tuna mambo mengi ya kujifunza. Haleluya. Na Ukristo wa leo sasa hivi ndio tuna matatizo. Tuna matatizo Ukristo wa leo. Maana sasa hivi injili kama hizi hazihubiriwi sasa hivi. Sasa hivi kila siku injili, njoo upokee magari, njoo upokee nyumba, njoo upokee nini. Yaani ndio gospel za sasa hivi. Si ndivyo jamani? Injili ya mafanikio sio mbaya, lakini tuwafundishe watu namna wanavyoweza kuishi ili wafike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusihubiri tu hivi mambo mepesi mepesi. Na Biblia inasema itakusaidia nini wewe kupata ulimwengu na kupata hasara ya nafsi yako, itakusaidia nini? Sasa huko ndio watu wanakokimbilia sasa. Maana kule hawaonywi dhambi wala nini. Wale wanaotaka watoto waje mbele hapa ambao hawajazaa, watu wanakuja pale. Waulize kwanza, wewe unakuja hapa unatafuta mtoto na mume au vipi? Wewe unaombea tu, yaani atoke pale aendelee kwenda kuzini. Mafundisho hamna. Si ndivyo hivyo? Unahitaji msaada wa maombi. Wewe ndio mimi tumbo langu limefungwa, nahitaji mtoto. Mume wako yuko wapi? Mlete hapa. Sasa mimi nikuombee wewe utoke hapa uende kule. Sasa watu wamejaa pale. Hakuna mafundisho. Injili za kitapeli tapeli za kuuza maji, mafuta. Watu hawaonywi wala hawafundishwi wakaelezwa jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Huwezi kumwona Mungu usipokuwa nao, usipokuwa na moyo wa msamaha. Kama hujamsamehe mwenzio, wewe huwezi kusamehewa. Mungu atusaidie sana. Ilitokea hapa Tabora, hapo Kitete hapo, miaka michache iliyopita. Ndugu yetu tunayemwamini kabisa akapata nafasi kwenda kusoma Dar es Salaam University. Miaka imepita. Hapa kaacha mkewe. Na mkewe alikuwa anafanya kazi benki miaka ile. Kienda kule kaoa mwanafunzi mwenzie. Kumbe yule dada alikuwa anashangaa ana ugonjwa, kanasa yule bwana, kanasa. Sikarudi. Sasa unakaa chuoni, unajua chuoni watu wanakaa miezi mingi, si ndivyo hivyo? Amekaa kule. Amerudi sasa kwa mkewe. Ana ujasiri wa kumwambia mkewe kwamba mwenzangu, mimi nilijaribiwa kule, nimeanguka na mwanamke mwingine, twende tukapime. Ana ujasiri huo. Kaka kimya. Na jambo hilo ni gumu. Kwanza utarudije nyumbani? Siku ya kwanza hauna ushirika na mama, siku ya pili, siku ya tatu, sasa atakuuliza hata mama, wewe bwana vipi, mgonjwa? Si lazima atakuuliza. Matokeo yake kamletea mwenzie shida. Katika muda aliokuja kupumzika hapa, baadaye mama akapata ujauzito tayari. Na yule mama anamwamini mwenzie, anajua huyu mume wangu wa ndoa yuko sahihi, kumbe kule kateleza. Imefikia sasa wakati kuzaa, wanakwenda kumcheki, wanasema mama, damu yako ina matatizo. Matatizo gani? Unamwambia. Mama anajiuliza, mimi imekuwaje? Huyu ndio mume wangu wa ndoa, hata siku moja sijatoka katika nani, inakuwaje? Ndio hivyo. Kauguaugua karudi nyumbani, akarudi tena hospitali. Sasa jinsi alivyojifungua ndio matatizo yakaanza hapo hapo Kitete. Yeye anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama nini, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Na maneno haya hayakuja bure mchana wa leo. Yeye anakufahamu wewe jinsi ulivyo na majeraha yako na maumivu yako. Na kama uko hapa, tuko tayari kuomba pamoja na wewe. Kama uko hapa, Mungu ni Mungu wa rehema. Naomba tusimame. Tusimame. Sitaki kukulazimisha. Sitaki kukulazimisha. Ni wewe mwenyewe unajijua ni maeneo gani hauko sawa. Na kama uko hapa unahitaji msaada, njoo mbele tuombe Mungu pamoja na wewe. Njoo mbele tuombe Mungu pamoja na wewe. Yawezekana umekosana na wazazi, umekosana na ndugu, umeteleza kwa namna fulani huko, njoo mbele tuombe Mungu pamoja na wewe. Na ukitoka hapa, wale uliowakosea nenda kawaombe msamaha. Una amani na watumishi wa hapa, una amani nao? Mwambie Bwana, leo mzigo usitaki kubeba, sitaki kubeba. Kusamehe ni lazima.
Mungu anisaidie mimi kila siku katika maombi yangu naomba, Baba, naomba unisamehe, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowakosea wengine. Haya ndio maombi yangu, na yawe maombi yako wewe kila siku. Nataka kuomba sasa. Kama unajiona wewe uko salama, mimi sina maneno, mimi nimefikisha message. Lakini kama unaona na tatizo, kaombe msamaha. Umemkosea mkeo, ukiondoka hapa leo ukamuombe msamaha. Umemkosea mumeo, ukitoka hapa kamuombe msamaha. Nyinyi mliofika hapa semeni, Bwana Yesu, nakushukuru, nimesikia neno lako leo, naomba Bwana unisaidie katika maisha yangu. Bwana nitakase, nisamehe makosa yangu nayokosea. Kuanzia leo nataka kuchukua hatua mpya kutembea na wewe, ili Bwana nikutane na wewe katika kao lile la milele. Nakushukuru, nasema asante kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maneno haya hayakuja bure, yana sababu. Na watu wako hapa, wewe unamuona kila mmoja, wewe ndio unayechunguza mioyo ya watu na unamjua kila mmoja mahala hapa. Bwana, mimi naomba rehema na msamaha kwao, wasamehe watu hawa na watakase katika damu ya Yesu takatifu. Mungu, wawe na moyo wa rehema, waachilie wale wote wamewabeba katika mioyo yao, wakawaachilie kuanzia sasa. Bwana, waachilie kuanzia sasa, wawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wabariki. Angalia kanisa lako hapa Yerusalemu, watu wanaoabudu mahala hapa, wewe unamjua kila mmoja. Bwana, mtembelee, sema naye, na zaidi ya yote litakase kanisa lako, Mungu mtakatifu, ili watu hawa wapate kukuona wewe Mungu uliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya, na nawaombea watu hawa wote na kuwaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki mwende kwa amani ya Bwana. Nasikia kuomba na yule.